Imekuwa ni blessed sana siku ya leo kwa sababu moja kati ya msanii wa kike ambaye anafanya vizuri sana nchini Tanzania na ni msanii ambaye amekuwa akifuatiliwa sana, ZUCHU, ameweza kuachia ngoma zake kadha wa kadha. Hapa tunasema leo kimenuka sana kwenye mitandao ya kijamii na mpaka saizi yuko kwenye trending za YouTube huko akiwa anakimbiza. I hope utakuwa umeisikiliza vizuri nyimbo ambayo ameweza kuiachia ZUCHU akimshirikisha bosi wake Diamond Platnumz. Lakini wengi mtakuwa mnatamani sana kuiona video itakuwaje, kwa sababu kwenye nyimbo hii, yani audio ambayo ameweza kuiachia ya Litawachoma, imeweza kuwa na maneno fulani hivi ya kimahaba sana, na wengi wamekuwa wakimhusisha ZUCHU na Diamond Platnumz kwamba huenda wakawa kwenye mahusiano. Lakini pia uhusika ambao umeweza kuonekana kwenye hii nyimbo ambayo ameweza kuiachia, yani audio, inaonekana wazi kabisa ni mahaba ya kutosha. Yani ZUCHU akiimba pamoja na Diamond Platnumz, kumekuwa kuna hisia fulani hivi ambazo wamevaa uhusika kuhusiana na kile ambacho kimeweza kuandikwa kwenye nyimbo hii hapa. Moja kati ya brand new joint ambayo inafanya vizuri mpaka sasa hizi kama nilivyokuambia kwenye platform ya YouTube ikiwa trending, lakini pia ni nyimbo ambayo imekuwa ikisikilizwa sana kwa muda mfupi. Of course tunafahamu kwamba Diamond Platnumz kwa sasa amekuwa akitumia nguvu kubwa sana kuweza kumpush ZUCHU ambaye ni msanii mpya, tunaweza kusema msanii mchanga kabisa, na ni msanii wa kike kutoka kwenye record label ya WCB, na ni msanii ambaye kwa sasa amekuwa akifanya vizuri sana, amekuwa akishindanishwa na baadhi ya wasanii ambao ni wa kike, wasanii ambao wanafanya vizuri sana nchini Tanzania. Na ukizingatia ZUCHU pia ametoka kwenye familia ya Mama Khadija Kopa ambaye pia na yeye ni msanii mzuri sana wa taarabu na anafanya poa sana. So amekuwa na competition kubwa sana ambayo huenda inamfanya yeye aweze kufanya kazi kwa bidii. Leo ameweza kuachia nyimbo mbili, zote ni audio, na nyimbo ambazo kiukweli ukisikiliza unapata ujumbe fulani hivi wa kimahaba, wa mapenzi, kwa wale ambao wamekuwa wakiumizwa au kwa wale ambao wamekuwa wakijaribu kufikisha ujumbe kwa wale ambao wamekuwa wakiwazungumzia vibaya kwenye mahusiano yao. Na ndio maana ukisikiliza vizuri nyimbo inamaanisha kile ambacho kimeandikwa kwamba litawachoma sana, na ZUCHU anaonekana wazi anamwimbia Diamond Platnumz. Hizi nyimbo mara nyingi zinakuwa zinaimbwa sana na watu ambao wapo kwenye mahusiano, na kama ulifuatilia kwa ukaribu zaidi nyimbo ambayo aliweza kuitoa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna kutoka kule nchini Kenya, ni nyimbo ambayo iliweza kuachiwa wakiwa kwenye mahusiano, ni nyimbo ambayo kiukweli imeendana na wahusika ambao wamo ndani ya video, kwa sababu wahusika wenyewe pia walikuwa kwenye mahusiano na baba na mama ambao wameweza kufanikiwa kupata mtoto mmoja. Of course tunafahamu kwamba Tanasha Donna na Diamond Platnumz hawako tena kwenye mahusiano na ni watu ambao walikuwa kwenye mahusiano, na wakati wanaachia video hiyo, ni video ambayo ilifanya vizuri sana na ni video ambayo ilikuwa ina maana ya kile ambacho kiliweza kuimbwa mule ndani, kwa sababu pia waliokuwemo ndani, yani wahusika, walikuwa ni kweli wapo kwenye mahusiano. Sasa kwa hii ambayo imeweza kuachiwa ya ZUCHU pamoja na bosi wake yani Diamond Platnumz, maudhui ya nyimbo hii hapa audio ambayo imeweza kuachiwa, unaweza ukayaona ni maudhui ambayo yanamaanisha kwamba hawa ni watu ambao wapo kwenye mahusiano na uhusika ndio huu ambao unamaanishwa kwenye kile ambacho wameweza kukiimba. So kutokana na kile ambacho mashabiki wengi sana walikuwa wanakizungumza kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na ZUCHU, wengi wamekuwa wakiimaanisha hii nyimbo kwa kile ambacho kilikuwa kinaonekana, yani kwa juu juu, sababu baada tu ya ZUCHU kuweza kusainiwa pale kwenye lebo hiyo ya WCB, kumekuwa kuna watu wengi sana wakisema kwamba huenda Diamond Platnumz anatoka na ZUCHU, vitu vingi sana, na mama yake pia aliwahi kuulizwa, na kiukweli wengi hawajapata jibu, na inawashtua watu wengi kutokana na kile ambacho kinakuwa karibu sana, kwa sababu ZUCHU na Diamond Platnumz wamekuwa karibu kutokana na kazi. Hapa tunazungumza kwenye ile ambayo wengi wanakuwa wanaitafsiri hivyo, na kazi inawafanya wanakuwa karibu kwa sababu pia Diamond Platnumz ni meneja wake, kwa hiyo lazima ahakikishe kwamba anafanya kile ambacho kinapaswa kufanya kwa msanii wake. So nyimbo hii imekuwa na tafsiri kubwa sana kutokana na mambo ambayo watu wengi wamekuwa wakiyafikiria kwenye akili zao kutokana na kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa pia kwenye mitandao ya kijamii. Lakini baada tu ya haya mambo kuendelea kwenye mitandao ya kijamii, tunafahamu kwa sasa upinzani umekuwa ni mkubwa sana. And of course Country Wizzy, mmoja kati ya msanii mpya kutoka kwenye lebo ya Konde Gang, lebo ambayo CEO ni Harmonize kutoka huko Konde Gang, na ni mmoja kati ya msanii ambaye kwa sasa amekuwa akiumiza sana. Imeweza kuunganishwa hii na kusemekana kuwa eti baada ya Country Boy kuweza kutoa intro ya tunaweza tukasema ni EP yake ya nyimbo ambazo zitakuja, Tumeona leo Jumapili ZUCHU pamoja na Diamond Platnumz wameweza kuachia nyimbo ambazo ni two side. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimewachanganya sana mashabiki na wengi wakaamini huenda yamekuwa ni majibu kwa upande wa pili kutokana tu na ushindani ambao umekuwa wakishindanishwa kwa sasa. Fahamu kwa sasa record label mbili tu ambazo zimekuwa zikitrendi sana hapa mjini ni WCB lakini pia Konde Gang, label ambazo zinafanya vizuri sana. Sasa Country Boy yuko trending kule na nyimbo ambayo kikweli ni intro kwa jinsi ambavyo ameweza pia kuitambulisha yeye mwenyewe. Sasa watu wengi wakawa wanasema kwamba huenda WCB pia na wenyewe wameanza kuwajibu mapigo baada ya kuona Country Boy ameweza kuachia, na ni Country Boy ni msanii mpya kutoka kwenye lebo hiyo, na baada ya kuachia video hiyo na wenyewe wakaamua kuachia audio kuweza kukimbizana huko kwenye trending ya YouTube, kwa sababu hawa wote ni wasanii ambao wamesainiwa kwenye lebo mbili tofauti. Hizi ni maana tu mbalimbali ambazo zimekuwa zikizungumzwa na mashabiki ambao wamekuwa wakiwafuatilia hawa washikaji. Tunasema mziki mzuri ambapo upo kwa sasa ni Konde Gang, lakini pia kwenye lebo ya WCB. Kwa hiyo chochote ambacho kinafanyika mashabiki wanakuwa wanakichukulia katika side ambayo wao wanaamini ina maana kubwa kwao, na sisi kazi yetu kubwa ni kutafsiria kile ambacho kinakuwa kinaendelea huku mtaani, kwa sababu mashabiki ndio wanawafanya hawa wasanii wafike pale ambapo wapo na waendelee kufanya kazi ambao wanaifanya, kwa sababu bila mashabiki hakuna wasanii. Sasa imekuwa na gumzo kubwa sana na comments zimekuwa nyingi sana kutokana na ushindani ambao kwa sasa umezidi kuzungumziwa kwamba eti kwa sababu ya Country Boy kuweza kuachia video yake, sasa imeonekana kwamba WCB nao ratiba zao zimebidi ziendane leo waweze kuachia video mbili ambazo audio mbili ambazo ni za ZUCHU akiwa na Diamond Platnumz, na labda inaonekana zimekaa sana ndani au kuna vitu gani ambavyo si hatuvifahamu. Of course audio ni kali zote nzuri, zinasikilizika na unaenjoy kusikiliza kile ambacho anakiimba ZUCHU pamoja na Diamond Platnumz kutokana na jinsi ambavyo sauti yake nzuri na mambo mengi ambayo ameweza kubarikiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni msanii wa kike ambaye anafanya vizuri. Nataka uniambie tu hapa ni mstari gani ambao wewe pia umeenjoy kusikiliza na umekuvutia kwenye nyimbo hiyo ambayo imesimama kama litawachoma. Litawachoma, moja kati ya msemo fulani hivi ambao umekaa lazima tu mtu uchukie, yani hata kama hutaki kuchukua, na anasema hata kama hutaki kuchukia, na anasema safari hii watawakera sana. So ni moja kati ya vitu vizuri sana ambavyo kwa sasa tunaenjoy kwenye burudani ya muziki na tunaenjoy sana kufuatilia muziki ambavyo kwa sasa unazidi kuendelea kuwafanya watu wengi waendelee kuenjoy kile ambacho kinaendelea. Nikukumbushe tu kwa wewe ambaye hujasubscribe, fanya kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch. My name is JS.